Hey, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Jina langu mimi ni Uncle G. Lakini pia nakukumbusha kama huja subscribe Simamia TV na Simamia TV Plus, basi ni wakati wako, kwa sababu Simamia TV tupo kwa ajili ya kukuletea vitu vizuri kabisa. Na ukiangalia hapa niko na mgeni hapa studio, lakini ni msanii ambaye anachipukia, naweza nikasema hivyo, kutoka katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, akiwa ana wawakilisha wahangaza wenzake. Niko naye hapa, nitaanza na utambulisho kidogo umfahamu kama ndo kwa mara ya kwanza unamuona ama kumsikiliza, lakini pia leo amesema kwamba amekuja rasmi kwa ajili ya kutambulisha ngoma zake kwako, lakini pia aweze kupata support kutoka kwako. Mambo vipi?
Fresh kwema kama kawaida.
Kama kawa. Kuna mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, angetamani kujua majina yako halisi, lakini pia jina lako ambalo unatumia la kisanaa,
Jina langu halisi ni Nifa Shadomsiani, lakini jina la usanii ni Manoti B Rastaman Boy.
au sio? Okay, kwa nini Not B? Na Not B inamaanisha Manoti B.
Manoti B.
Yes, Manoti B inamaanisha nini na kwa nini ulichagua jina hilo?
Manoti B nilitafakari hilo jina nikalipenda, maana ni jina la kutafuta pesa, ndio nipate nguvu ya kusaka pesa. Hafu ile B inawakilisha majina matatu. Babu mzaa baba anaitwa Basane.
Jina lingine hapo?
Yani babu wa baba anaitwa Basane.
Nimekuelewa. Ehe, jina la pili umesema majina matatu.
Naona?
Ehe.
Anaitwa Basane ko B Rastaman Boy, Manoti B bilionea.
Kwa hiyo ni bilionea.
Ko natarajia yani natafuta pesa ili nije kuwa bilionea.
Kuwa bilionea. Uwe bilionea. Kwa hiyo bado hujawa bilionea.
Bado ndo nazidi kujisaka.
Okay, twende moja kwa moja. Manoti B mpaka sasa hivi ana ngoma ngapi toka ameingia kwenye mziki huu wa kizazi kipya?
Na nyimbo nne
Na ngapi ambazo umefanikiwa kuzifanyia video na ngapi ambazo labda bado zitakuwa katika mfumo wa audio?
ambazo nimefanikiwa kufanyia video ziko mbili. Ambazo na mpango wa kuzifanyia video ziko mbili, ko ni ngoma nne, video mbili.
Kabla hatujaendelea sasa, tukianza kuelezea ngoma moja baada ya nyingine, content yake ilikuwaje? Hebu chagua ngoma moja hapa utupe akapela kidogo, afu tuendelee. Tusije kasema bwana huyu msanii kweli, tuoneshe vitu vyako hapa kwenye ngoma, utupe kionjo tu ngoma moja akapela.
Yeah. Hii ni simu ya dharura, nimepiga kwako mjomba, nimeupata msala, nimefiwa na mtoto. Kule kwetu juavyo mazingira, tangu wafe wazazi amebaki mashamba. Nilitingwa na dharura, hata misibani sikuweza kutimba. Safari za kila mara za ughaibuni si Unguja na Pemba. Msiba umekuja ghafla, mwaka huu ningekuja kujenga. Kinachoniwazisha mwili tunasafirisha, jijini tunakoisha yafanyiki mazishi. Kwenye msiba wa mwanangu ninasindikizwa na wakubwa wenzangu.
Okay, tutaendelea, usimalize utamu, usimalize utamu.
Yeah. Okay.
Sasa umesema umekuja kutambulisha ngoma zako zote nne kwa sababu ni kwa mara ya kwanza kuonekana kupitia Simamia TV, na wakati huu sasa unatazamwa na dunia nzima, sio Ngara, tunamaanisha dunia nzima wanaitazama Simamia TV. Sasa naomba tuanze ngoma moja baada ya nyingine. Ngoma ya kwanza inaitwaje na content yake imekaaje?
Ya kwanza inaitwa Mkazi Wange.
Mkazi Wange.
Yeah.
Kwa nini Mkazi Wange? Hiyo naona kama lugha ya Kihaya fulani hivi au Kiganda, nashindwa kuelewa hapo.
Niliamua kuichanganyia lugha tatu: Kiswahili, Kihaya na Kihangaza, ili ambaye haelewi Kiswahili, najua kuna wengine hawaelewi Kiswahili, hawajaenda shule.
Na kwa maana hiyo pia
Kama ni Mhangaza ataelewapo neno moja, Mswahili ataelewapo, Mhaya ataelewapo.
ataelewa. Mswahili Mhaya, lakini pia Wahaya ndo kabila kubwa pia katika mkoa huu wa Kagera. Ni ngoma ambayo pia mimi binafsi kabla ya kuingia studio nimepata nafasi ya kuitazama. Kuna mazingira ambayo nimeona idea ya video. Naona unaonekana kama fundi uko garage, si ndio?
Yeah.
Unatengeneza pikipiki, lakini naona kuna mrembo pale Ulimbeba kwenye pikipiki, mwisho wa siku kafika sehemu nikaona kama pikipiki imepakiwa, baada ya kupakiwa ukutana na dogo, ukachukua baiskeli. Ilikuwa nini imetokea pale?
Ile ilikuwa idea. Ile ilikuwa idea ya nyimbo.
Okay.
Ko nitafuta mtu yani awe kama ndio yeye aliye ninyang'anya mchumba. Unaona ile ngoma ukisikiliza vizuri inahusiana na mchumba.
Unatafuta pesa uoe, lakini mwisho wa siku anataka kukuacha.
Siku ananikimbia sasa pale akiwa ameniacha, sasa anakuja na mume wake wakiwa kwenye safari, unaona? Sasa wanafika njiani, pikipiki inaharibika, inaharibikia karibu na garage ambapo nakuwa nafanyia kazi.
Okay.
Sasa akiita dogo afate fundi amlete atengeneze pikipiki, anakuta ni yule mchumba wake aliyemkimbia.
Ex wake.
Yeah.
Kinachotokea nini pale sasa kwa mtazamaji ili akimbie kwenye YouTube yako akatazame?
Lazima ashtuke, asema kumbe ndo hivyo.
Anayeshtuka demu au anayeshtuka mshikaji?
Anayeshtuka ni demu, kumbe amshikaji hanijui.
Ila mshikaji hakujui.
Ndo maana unaona pale kuna mahojiano fulani, anakuwa ananihoji, vipi huyu mnajuana, mbona mmeonana mkashtukiana? Unaona kitu kama hicho.
Okay. Hiyo ni ngoma ya kwanza kabisa.
Yeah.
Lakini tukiwa tunaendelea, wakati mtazamaji akiwa anatazama, ngoma hii inapatikana kwenye YouTube. Jina gani unatumia YouTube?
Yes. Manoti B.
Manoti B. Okay. Ngoma hiyo hapo, kisa hicho hapo kwamba mshikaji alikuwa na demu wake, jamaa alikuwa na haso nini akifanya kazi kutafuta pesa ili aoe, lakini mwisho wa siku demu kamtosa. Wakati wakiwa kwenye safari, basi pikipiki kazima, alafu mshikaji mwenyewe fundi ni jamaa mwenyewe ambaye ni ex boyfriend wa yule demu ambaye alimwacha. Mwisho wa siku kinatokea kisa kama hicho. Ukitaka kuamini hapo ngoma, idea nzuri kabisa, ingia kwenye YouTube yake Manoti B. Ngoma ya pili,
Ya pili inaitwa Chaguo Langu.
Chaguo Langu.
Yeah.
Hiyo nayo content yake imekaaje mle ndani?
Chaguo Langu ni mfano mke na mume wakiwa wanapendana,
Okay.
hafu mke akamwacha mume wake, yes, akamwacha mume wake.
Kapata bwana mwingine.
Sasa akananili akasafiri akiwa hajapata bwana mwingine. Pale mume anaanza kuimba, usije kuniacha kama wale walionikimbia. Unaona? Ndio kitu kama hicho. Au mfano ukiwa na mchumba, ukiwa umetendwa na wachumba wengi, unaona sana, unaona sasa amesafiri,
Kwa maana hiyo yaani ushatoswa sana, mwisho wa siku umempata kimwana, lakini ukasafiri, alafu mwisho wa siku yeye akasafiri, wewe ukabaki maskani.
akasafiri yeye, akasafiri. Kwa unakuwa unamsisitiza asikuache kama wale waliokutosa, kitu kama hicho.
Okay. Lakini demu sasa katika video yako ile, demu anarudi au ndo anapotea mazima huko kwenye ngoma mpaka inaisha pale?
Anarudi.
Wao wanaendeleza maisha na mshikaji, au sio?
Kitu kama hicho. Ndio maana ukaona ile ngoma ilivyoisha tulikumbatia na kitu kama hicho.
Eh bwana. Okay, nimeona.
Yeah.
Naamini pia mtazamaji ataona kupitia channel yako au YouTube yako ya Manoti B. Lakini kabla tujaenda kwenye, manake ngoma mbili za video tumezimaliza kuzizungumzia.
Yes.
Kabla sijaenda kwenye hizo audio, labda hivi vitu, hizi ngoma mbili, hizi idea ni idea za maisha ambayo tayari umeshayapitia au ume experience katika jamii unaishi.
Moja hiyo moja mkazi wangu yenyewe, hayo maisha niliyapitia, lakini hiyo nyingine mbili ni idea tu nilitunga. Sinajua tena msanii ukianza kuimba unafikiria na unawaza kitu hiki kinajiri kwenye jamii, nikikifikisha kinaweza kuleta support, kitu kama hicho.
Okay. Tunaenda kwenye audio.
Yeah.
Kuna akapela ambayo umepiga hapa. Inahusiana na masuala mazima ya mazishi.
Yeah.
Tuanze na hiyo kwenye hizi audio sasa.
Ya naomba nizike kwako. Yes.
Naomba uzikwe kwangu. Sasa mimi sijui ndo mjomba mwenyewe, sielewi.
Hiyo ni idea niliandaa.
Labda ni kitu ambacho umekipitia kwenye maisha au experience pia katika jamii?
Amna, niliwaza. Unajua watu wengi wanapenda kunanilii, hasa wakiwa wametoka kijijini, wakasafiri wakaelekea mjini kusaka maisha. Sasa wakifanikiwa wakapata maisha, wanasahau kule kwao, ila ni baadhi, sio wote.
Hatuseme vijana wengi.
Vijana wengi baadhi
Yaani kijana kishatoka zake Ngara, kaingia mjini Dar es Salaam, kaingia zake Mwanza, wapi au nchi za nje, nyumbani hapafai tena, hawezi kufanya maendeleo nyumbani.
ya mfano au nchi za nje, kitu kama hicho. Yani akisha toboa nyumbani, basi anasahau mpaka inafika hatua hata anapoteza wazazi, naona asihudhuria hata kwenye msiba, kitu kama hicho.
Kwa wazazi.
Kwa akipatwa na shida kule, hana shamba la kuzika, mfano amepatwa na msiba,
Okay. Na kupata makaburi ya mjini pia ni gharama kubwa sana.
anafikiria kule kwao kule kwao hajajenga, alikula bata akajisahau,
Okay.
hajajenga, pamebaki mashamba, kwa amepatwa ghafla na msiba, kitu kama hicho, kwa anakuwa na waza, vipi, ngoja nimuombe mjomba angalau nizike kwake ili wageni tukienda na wageni wapate pa kulala.
Anawaza kazi wapi? Pakulala.
Unaona, kitu kama hicho ndo utasikia ujumbe tu kwenye hiyo ngoma utaielewa.
Lakini katika hiyo ngoma nimeisikiliza pia.
Yeah. Yes.
Naona ni kama idea fulani umetumia mfumo wa simu. Yaani kama umempigia mjomba.
Yes. Yani pale ndo maana nikasema ile ya kuwaza ngoja nimuulize mjomba, ndo nikampigia simu. Yani kitu kama hicho ni idea nilitunga tu. Naona kwa vitu ambavyo najifikiria vinazojiri kwenye hii dunia tuliyo.
Okay. Na mwisho kabisa, kwenye hiyo content, je, mjomba alikubali kwamba njoo uzike nyumbani kwangu au ilikuwaje?
Yeah. Utamsikia na niliyomshirikisha Koni, ndo tuliunda idea awe kama mjomba.
Yani kwenye content mimi bado nipo kwenye content kwamba je, mjomba alikubali kuzika nyumbani kwake au idea ilishiashiaje mwishoni kabisa?
Yani jinsi yeah. Yani sinaona pale mjomba alikana, ndio maana ukasikia simu ikananili ikakata. Yani pale niambia maana yake we kupatwa na aibu ni nafasi ya dhahabu, kujifunza ustaarabu. Unaona? Yani nisiwe na aibu, unaona?
Mimi nimeisikia, lakini nataka tuzungumze kwa niaba ya mtazamaji.
Yeah. Yeah.
Ehe, kwamba kuna watu pia wana tabia kama hiyo.
Yani,
Mimi naamini pia hii ni sehemu ya elimu kuielimisha jamii kwamba unapotoka kijijini basi yaani maisha ya kijijini usiyadharau pia, kwa sababu kuna wakati pia utahitaji kuishi au utahitajika kufanya kitu fulani kule kijijini.
ni kweli. Ni kweli. Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani hata kama ni kichakani.
Kweli.
Idea kama hii ulikaa ukaandika peke yako au ulikaa ukaandika na producer ambaye ulifanya kwake?
Nilikaa nikaandika na producer.
Okay, tumalizie na hiyo ya mwisho sasa.
Yeah.
Hiyo ya mwisho inaitwaje?
Ya mwisho inaitwa Nimepata kwa Jasho.
Nimepata kwa jasho.
Yes.
Hasla, mtafutaji.
Yeah.
Hiyo imekaaje ndani yake sasa kwa niaba ya mtazamaji tukiwa tunamalizia kipindi chetu?
Hiyo yenyewe Nimepata kwa Jasho. Ukisikia ujumbe utasikia maneno yanayohusiana na sisi wasanii chipukizi.
Ndio.
Kuna baadhi wanakuwa wanakusapoti na baadhi wanakuwa wanakukatisha tamaa. Naona kwa ni kama ujumbe.
Kwa hiyo umededicate katika kazi yako.
Yes.
Okay.
Ni kama ujumbe na wapelekea, afu isitoshe pale kwenye utafutaji pale nilikuwa nagusia kama nilicho nacho kiwe kidogo kiwe kikubwa nimekipata kwa jasho. Naona
Okay, ngoma zote zinapatikana YouTube pia na hizi audio.
kitu kama hicho. Zote zinapatikana YouTube.
Kwa promise kwa mtazamaji wa Simamia TV ambaye pia leo naamini ataenda kufuatilia nyimbo zako kwenye channel yako ya Manoti B. Hizi audio mbili zilizobaki, video zake anazitarajia lini? Na surprise gani labda ambazo zitakuwa humo ndani?
Mwaka kesho Tafanya mpango wa video. Naona huu mwaka tumeumaliza maliza. Kwa mwaka kesho muda wowote wataziona tu.
Okay.
Yeah.
Tunamalizia kabisa mwishoni hapa, mwisho wa kipindi chetu. Ni kitu gani ambacho unatamani kuzungumza na mtazamaji ama shabiki wako?
Nachotamani kuzungumza na mashabiki, ningeomba wanisapoti. Najua Manoti B bila mashabiki sio Manoti B tena.
Okay.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa ujio wako hapa Simamia TV, lakini pia nadhani ni mwanzo mzuri, tunaendelea kufungua milango yetu na kukukaribisha. Unapokuwa na chochote cha kushare na mtazamaji, basi Simamia TV ni chombo huru ambacho tunafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa anaishi kwenye nafasi yake. Nikushukuru pia mtazamaji wa Simamia TV popote ulipo duniani kwa kutazama kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mimi nimeenjoy kabisa, lakini pia utaenda kufuatilia kwenye channel yake Manoti B ngoma zote ambazo amezitambulisha hapa. Ulikuwa nami Uncle G, lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika, kisha kila kitu kinakuwa sawa. Kama huja subscribe kwenye Simamia TV na Simamia TV Plus, basi ni wakati wako leo kufanya hivyo.